Aje?
Saizi I'm healthy and nasema tu akili basi saizi na operate tu sawa.
Saizi uko sawa?
Tuseme saizi niko sawa.
Sasa uumwi na kichwa, maybe usikii mambo tofauti tofauti kwako.
Hapana.
Thing like that.
Mtoto saizi ako sawa, tulimrudisha hadi shule. Mtu siwezi sema yuko pazuri ni mzae.
Mzee hayuko pazuri.
Threesome.
Unaenda kupikia wapi threesome?
Anasema threesome. Maybe bachelor ameniita kwake nimpikie pilau hivyo.
Eh, sasa wewe unapikia bachelor threesome.
Napika na niende. Sasa nitampikia pesa ngapi?
So nikiwa na threesome nikuita upike.
Si ndio?
Ina depend chakula yenyewe nimenunua ya ngapi. Chakula haiwezi kuwa ya 200 nikuita kuja nipikie na.
Na bado ukishamaliza kupika unakula.
Si ndio?
Aku.
Zinaiva.
Okay. Okay. Hi guys. Hi guys, manze. Yes. Welcome to this YouTube channel. As you see me, I'm your boy director Kito. Na leo tuko tu mtaa tumetulia. It's today. Sijajua siku ni gani kwa sababu mimi si mwanafunzi niangalie masiku. Ni tarehe tunakumbuka. So we are here na I think you saw on the camera. We have me and Tabi. Tabi na tuko hapa kwa sababu Mungu naye amezidi kuwekea Tabi mkono. Tabi amerudi, amereform na kofiti after ameombewa, everything worked, na sahi Tabi ako hapa. Tulikuwa tumempea period of one week with some few days, maybe tuone ako sawa, ako aje, ndio maybe tuweze kumleta kwa kamera tuweze kuongea na Tabi. Na nikasema kuliko kujua Tabi anaendelea namna gani na prove that Tabi she is good and she is fine. Tukasema tukaonelea Tabi leo akuje kwa interview, na hii interview isikuwe interview tu ya kukaa chini na kuongea. Tukaona Tabi aweze kutupikia chakula ya leo tukule. Na sijajua before Tabi ajiintroduce anaendelea aje. Nataka kwanza ajiintroduce anaendelea aje ndo atuambie ni chakula gani anataka kutuandalia Tabi. Karibu. Ni aje Tabi, kwanza ongea na mafans pale. Acha tu ikae pale, ongea tu ikiwa hapo. Hiyo inachukuanga kuchukua.
Oh, aseni. Hope mko poa. Mi niko fiti. Nasikia huku mwaniita mwendo wazimu.
Hawezi mwenda wa. Nani alisema wewe ni mwenda wazimu?
Hivyo ndo niliambiwa. Lakini saizi niko sawa. So leo nawapikia pilau.
Unatupikia pilau. Okay, before niendelee kuongea, we mwenyewe saizi uko aje? How do you feel? Maybe how something like that.
Right now, saizi nasema I'm healthy.
Sasa uko aje wewe, unaendelea aje?
Saizi I'm healthy and nasema tu akili basi saizi na operate tu sawa.
Saizi uko sawa?
Tuseme saizi niko sawa.
Sasa uumwi na kichwa, maybe usikii mambo tofauti tofauti kwako.
Hapana.
So before that umesema leo unatupikia nini?
Pilau.
Pilau yenyewe tunataka tuambie maandalizi ya pilau ni gani? Maandalizi ni gani hapo tukiendelea kuongea? Unatuonyesha maandalizi yako.
Hapa kuna tomato paste na pilau masala. We have onions, saumu and ginger, kuna pilipili na kuna pishori and meat.
So umeamua kutupikia pilau. Behind the camera, one and only director Marcus, being supporting or supported on the light side by Bob. Eh? So tuko hapa Bob, Tabi, mimi, Marcus. Hiyo itatutosha. Ni nusu, tuko watu wanne, nusu iko sawa.
Hii ni mingi hadi.
Hiyo nusu ni mingi kwa watu wanne.
Inafuranga hadi.
Oh, yenyewe itafura. So I think I can allow you start doing your own things zenye unaweza fanya, maybe tukikuuliza maswali kidogo tukiendelea. Yaani tutaendelea na kazi tukikuuliza maswali ukitujibu. Okay, we anza, feel free and do anything you can. Katakata nyanya yako na vitunguu tukiendelea tu kuongea. So Tabi, kama ningependa kukuuliza saa hizi Auntie Ann ako wapi?
Saizi auntie alirudi kazi juzi. Aliingia. Mtu saizi hayuko sawa ni babangu.
Mzee bado hayuko sawa sababu hatujaweza kumuombea na 1 2 3, si ndio? Na we umerudi shule ama bado maybe?
Ni sasa ndo pesa natafuta, bado sijarudi. Saizi ni kuhustle hapa na pale. Nione kama nitapata pesa nirudi.
Oh, bado pesa za kwenda shule hazijapatikana. Na if I may ask, hiyo kesi ya hao watu wengine maybe inaendelea aje?
Okay. Oh, sijasikia, I haven't heard from them. Sijasikia anything kutoka kwao.
Unasikia anything?
Hapana.
Mimi nahisi njaa. Director unasema nini?
Anaongea.
Namwambia nini?
Najaribu kumfunza kamera kidogo.
Unataka kumfunza kamera.
Kidogo. Unajua macho yake haioni vizuri.
So, Marcus pia unaweza kuja kumuongea na Tabi kidogo. Mimi na hizi njaa naweza kufa. Oh, unaenda nje kurudi. Sawa, sasa Tabi, pia mimi na appreciate venye unaendelea na venye uko. Wacha leo tukule chakula yako tuone. Si ndio?
Eh.
Na mtoto anaendelea. Unajua watu wangeniuliza maswali mengi kuhusu mtoto, wewe, something like that.
Mtoto saizi ako sawa, tulimrudisha hadi shule. Mtu tuwezi sema yuko pazuri ni mzae.
Mzazi hayuko pazuri. Hao majirani wanatupigia kelele. Si waombe tu waambie tunafanya kitu kidogo hapa, watulie tu hapo nje. Hizo makelele zimekuwa mingi sana.
Naomba upande rooftop na hiyo simu yako inapiga kelele hapa ndani.
Sasa hivyo ndo tuko yani, na tutakula chakula. So unataka nikusaidie kupika ama mimi niache wewe ufanye mambo yako?
Hapa hii ni kazi ya wanawake, sio hakuna wanaume hapa.
Unaona pilipili iko? So Tabi, wewe ulisema uko kwa relationship yoyote? Bobo haukukuwa hiyo wakati. Alipatikana na tu boy boy hapo.
Maboy wa gani? Hapana.
Kulikuwa na kuna kaboy kalikuwa kamekuambia aje, sijui kingine kakakwambia aje, nikasema ah, si kwa niko sawa.
Ikuwa mimi, ilikuwa Triza.
Alikuwa nani? Ai.
Ilikuwanga simu ya Triza, kumbuka.
Wewe kupatikana na mwanaume yote.
Ami, I was clean.
But you are dating.
Hapana, mimi si date.
Lakini kuna jamaa alipatikana, usifanye ni resist hiyo test, hiyo test ya kwanza.
Hapana, huyo hapana. Mimi si date.
So far unaenda church ama
Kanisa ninaendanga.
So hizi Sunday mbili umeenda church zenye zimepita. Then maybe unaambiwa aje ama mambo yako maybe iko namna gani?
Saizi tu kitu nafikiria tu ni kurudi shule na pia nitafute pesa nione kama nitapata.
Ati unasema ati nini?
Nasema saizi na concentrate na kutafuta kazi. Cause napata nikikosa, saa zingine napata, saa zingine nakosa.
Sasa hizi wiki mbili umeanza kutafuta kazi na shule sasa.
Si ndio natafuta pesa nirudi shule. Siwezi achia shule katikati kitu.
That is very nice my Bob. Eh? Bob unasema aje wewe sasa?
Nangoja tu chakula iive.
Wewe ndio umeachia kamera. Mnanifanyanga mambo nyinyi. Mara huyu upate ati huyu ndiye ako kwa kamera, mara upate huyu ndiye ako. Hawa watu wananichanganya. So hata mimi mtu akiniuliza director wangu ni mgani, mimi siwezi jua director wangu ni mgani. I don't know who is my director. So unasema mambo yako venye yako. Weka katakata utupikie sasa. Sasa nikasema nikutafutie mtu.
Sitaki mtu akunikula.
Eh?
Sitaki mtu akunikula mimi.
Ah, unataka mtu, unataka mtu akukukula? Unataka kukuliwa?
Hapana.
Yaani pia unajua hata pia hataki mtu akumkula. Wewe unataka ukulane.
Sitaki any of that.
Mimi sikukuuliza kama nikupee mtu wa kukukula.
Kwani mtu anaweza kuwa ni wa nini nilikuwa natafuta?
Tunaweza kupea mtu maybe msaidiane kimaisha, msaidiane. Hata unajua naweza kupea mtu. Si lazima ati nimekupea mtu mwanaume yani. Naweza kupea mtu lakini upate mtu hata nimekupea mtu mzuri tu, mtu tu.
Hapana, mi sitaki.
Eh?
Mi sitaki mtu saizi.
Mnaona nitangojea chakula ama nitakufa? Njaa. So ukipika pilau unaanzanga na
Tulia pangu. Mi sijui kuelezea mambo ya kupika.
kuelezea mama. Tabi nikuulize ukiombewa hapa ama achana na kuombewa. Aunt Beatrice ni nani kwako?
Auntie Beatrice. Hiyo ni brother ya babangu.
Brother ya baba yako.
Sister ya babangu.
Ama uko sawa Tabi? Mbona tuambia ni brother ya baba yako?
Ni venye nikiongelea story nasikianga tu roho vibaya.
Oh, Aunt Beatrice ni sister ya babako. So Aunt Beatrice kwani shida wewe mnaulizana na Aunt Beatrice?
Ni ati siwezi kuambia.
Ama last time before hiyo story ikupate kwa Aunt Beatrice ulikuwa umeenda kufanya nini?
Nilikuwa nimeenda kuona daddy venye anaendelea na nilikuwa nimetoka church.
So ukafika kwa Aunt Beatrice
Venye nilifika, kitu ya kwanza aliuliza nilikuwa wapi. Nikamwambia nilikuwa kanisa. Akasema hakukubali niingie venye nilikuja, kwa hiyo yuko kwake. Akasema kwanza nibadilishe. Ndio sasa nikakubalishwa kwenda kuona baba yangu. Akapika food na tukakula sisi wote.
Wewe na kina Auntie Beatrice.
Pia baba yangu tulikula sisi wote. Tulikula sisi wote.
Mkakula nyinyi wote?
Lakini mzee alikuwa anasumbua kwenye.
Wewe unaona kwamba kwa hiyo chakula kulikuwa na nini?
Mimi sasa siwezi kuambia kitu juu. Mimi na siwezi kuambia nini ilikuwa hapo na nini haikuwa.
So kwa hiyo chakula huwezi jua nini ilikuwa na nini haikuwa. Labda tulikupata mahali lakini siwezi taka kuongea hiyo mambo. But we say maybe everything happens with a reason. It's not right.
Si yote ilipass. Hakuna mtu ajuanga kesho yake.
Yule watu baba ya kesho. Ilikuwa namna gani? Baba nami nilikuwa na njaa. Sijui nijiwekee tu chai nikunywe. Mkate iliisha ama hiyo? Tunakupa zawadi.
Unaendanga kanisa?
Mimi nimeokoka mbaya sana. Mimi nimeokoka vibaya sana.
Na uko na bibi?
Bibi, unataka kunipea mmoja?
Nimeuliza tu naweza kukuanga nayo na hatujui.
Wewe umesema hutaki mtu wa kukula.
Mimi sitaki mtu.
Na mimi sitaki mtu wa kukula pia. Lakini msichana mimi niko na yeye, ndasema tu ukweli, mimi niko na mtu. Unajua hujai niuliza maswali mingi kama hiyo. Mimi niko na mtu. Lakini akujangi hapa.
Kwa nini?
Bado anakaa huko.
Oh. Na watoto?
Lakini watoto.
Unakuwa na watoto?
Watoto wa gani sasa? Unajua umeniuliza watoto na ukaangalia paka yangu. What do you mean kuniuliza alafu uangalie paka?
Uko na watoto wewe?
Paka ananiuliza swali na anakuangalia. Unaona paka yangu venye imeona watoto? Hapo kwa watoto ndo kuna tashwishi kidogo. Hata mimi sijui kama nazalisha ama sizalishi. Mtoto sina.
Uko na hapo kitu uko na watoto unasikia hivi kusema hauna juu kuna mtu hapo nje unaweza pata ako na wako na unaogopa asikie.
Wapi? Maybe siwezi kataa, maybe kuna mtu nilipea mimba naye akadanganyishia mwingine. Unajua unaweza pea mtu mimba na aone wewe na wewe hata hakuna mahali mnapelekana. Naye adanganyishie mwingine. Unajua mama mtoto ndo hujua mtoto, baba mtoto. So unaweza danganyishiwa mwingine, waambie huyo huyo huwezi kuwa baba mtoto. Lakini mimi nami naomba Mungu udanganyishie mwingine na huyo bwana apate mashida. Nami nikuwa at least tena utamani.
Heri angefanya hivyo.
Kituo kumbe sasa mimi usiniambie sasa. So that how it is. So unasema we
Lakini ni ukisikia kazi utaniambia.
usauni unatafuta kazi. So anyone mwenye ako na job anaweza pea Tabby job, anasema saa hizi mambo ni different. So kama uko na ka vacant ka job mahali, you just give it to Tabby. Yeah, so anatupikia leo akituambia mambo venye yako na nyinyi wenyewe muona ako condition gani, kwa sababu nakumbuka kuna wakati alikuja hapa karibu anyonge paka yangu. Hata unajua huwezi kumbuka. Hii paka nasikia uliishika karibu iwe kwa karatasi ya takataka. Paka we karibu uende dumping side ya nini Dandora. Sasa hiyo ungekuwa Dandora huko Dandora, ungekuwa Dandora. How are you my friend? How are you? How are you my friend? How are you? Sasa hiyo ungekuwa Dandora kwa dumping site, lakini kamenikwara, lakini akajanikwara. Kanajuanga kakicheza na mimi. Ulikuja hapo ukapiga Bob.
Nilimtandika.
Muulize.
Ukiona hivyo basi pengine nilikuwa na shida na yeye.
Wewe ulipiga Bob, Bob akaniambia, Tabby alikuja hapa kumekuwa kumewaka moto. So that is how it is, Tabby. Wewe tutengenezee food tukule. Na so sasa hii unaishi wapi?
Nakaa tu na auntie bado.
Bado unakaa na auntie? Auntie anasema nini? Kuna siku amenipigia simu mara kadhaa nikapata missed call nami kupiga tena hakushika. Kama sijui alikasirika. Juu alikuwa amenipigia, so nikaona maybe anasema, oh, kitaka hataki kushika simu yangu naye asiwahi nipigia.
Anakasirikanga haraka.
So hivyo ndo nilifikiria something like that.
Mimi sijui hapo, labda umtafute umuulize. Juu mimi hakuwa ameniambia kama alikuwa amepiga.
Oh, mapenzi kilio, nenda waulize wenzio.
Niimba wimbo wa mapenzi kwani uliachwa?
Mimi mapenzi. Bebu uliniacha kuna sijaachwa bado. Bado mimi niko na mtu hapa hapa. Ako wapi? Si hapa kwa nyumba. Yaani ako. Hii paka inakuwa na ujinga, inaendanga inakaa kwa kiti yangu. Sikia. Sikia. Bob. Unajua kukaa kuuliza tatu maswali kidogo.
Kuna kitu kwani uko njaa aje leo una sai?
Mimi niko njaa vibaya sana. Sijakula kitu tangu asubuhi bado.
Kwa nini?
Na saa hii ni saa 9 hata saa 10 hata sijui ni saa ngapi. Saa hii ni saa ngapi bado?
Mbona hujakula hivi?
Sijakula kitu sababu sijui mbona sijakula hata mimi mwenyewe.
Ukikosa hapa.
Tabi, naomba saa zile unakata hizo vitu, kitu unakata unatuambia this is ginger nini, is onions, naomba uongee.
Utuelezee.
Ah.
Si mnajua ni ginger.
Hapana, kuna watu hawajui. Sasa tuambie how you prepare this. This is ginger, what? Tuelezee how venye unazimix, venye sasa tuambie hivyo sasa.
Oh, je. So this is garlic. Garlic you onora. Garlic ni hii ni garlic na hii ni ginger.
Unazifanya aje garlic na ginger unazifanya aje?
Si zinakretiwa kituo. Sasa
Wewe tuambie, si hatujui. Kucreate ni kufanya nini? Smash. Sasa unatuelezea. Sisi hatujui.
ndio hiyo.
Waweze hatujai pika.
Kwani mnapikiangwa na mna
Mimi sijai kula vitu kama hizo. Maybe nizikute kwa wazungu.
na nyanya? Chakula pia na nyanya. Hujui kula?
Nyanya. Hadi kumbuki ya nyanya mara ya mwisho nilikula lini? Hapa kwetu kukula nyanya ni rare sana. Na yakatangulia. So unasema inaitwa kitunguu saumu. Inahitaji kitunguu saumu ngapi ndio kupika hiyo chakula?
Mimi napikanga na mzima ya 20 bob. Nikanga mzima nikipika pilau ndio ishike. Ginger ndio hufai kuweka mingi juu ukiweka mingi itakuwa kali sana.
We? Nyi pikeni, mimi nitaonja. Bob, kuja ukaa hapo muulize maswali kidogo. Mi nitembea hapa nje nikuje. Nasikia kizunguzungu. Kaa hapa.
Tabi, hiyo sasa hii nyama inaitwa. Hii nyama ni kwanza unaiboil ama itapika hivyo na nini?
Si mtu lazima aboil kwanza nyama. Pika hivyo nyama kama hujaboil.
Sasa oh, si ungeweka iboil kwanza sahi. Nikatanga hizo vitu.
Sitaboil na imalize kazi sijamaliza.
Nyama ya mbuzi ama ya ng'ombe.
Ng'ombe.
Yoshwi, hiyo nyama ni safi.
Nyama lazima ioshwe. Inaoshangwa juu hiyo damu itoke. Na penye walilalisha zijue ni wapi.
Inaitwa grating.
Babu, unajua kupika?
Ah, ndio kusema sijui kupika. Eh, mimi napika bwana.
Hadi pilau unajua kupika?
Eh, mimi kuna vitu sijui kupika. Eh.
Na chapati?
Mimi hakuna vitu sijui kupika. Eh.
Hapo umenipima sasa.
Hakuna vitu sijui kupika.
Eh.
Napika hapo kwa ofisi, nikirudi kwangu naenda kupika. Iko karibu kuiva bro. Hii iko karibu kuwa hii. Kama umesikia hiyo harufu, hii inaitwa aroma. Hiyo ginger, garlic.
Ginger.
Inakaa waru kwa kamera.
Eh.
Sasa ni kesi kuna jamaa nakutaka hapa. Unafanyaje services zako za kupika? How much do you charge? Kuna jamaa hapa ni bachelor anakuhitaji vibaya sana ndio mpikie.
Eh, mimi niko na biashara zangu, nitaacha kenye nafanya niende nipikie mtu na si bwanangu ama boyfriend yangu.
Asi kuna zile siku zenye sasa haunanga kuna pesa.
Kama ni kazi, nitaenda ikiwa kama kazi, lakini si niende kama oh, hiyo kazi naweza enda.
Eh, ni kazi. Eh. Ni kama kazi. Ni kazi. Eh, uende tu kama kazi. Eh, sasa una charge aje?
Italingana nini inapikwa.
Ushaweka huko?
Eh,
Atuseme kama sasa venye unapika pilau. Au una charge how?
na vitu ni zake, si mimi nimekuja na vitu zangu.
Eh, unaweza amua kuja na zako au kuja na zake.
Kama nakuja na zangu lazima nilipishe pesa mingi. Kama pesa, okay, kama vitu ni zake, hakuna haja nimrudishe mingi 'cause napika tu na nitoke niende. Sioshi vyombo, kama ninaosha vyombo, okay, maybe tuseme kama ni kupika pika peke yake, maybe tuseme tu driso.
Ah, vyombo washi ni kupika tu. Yeah? Sita.
Driso.
Unaenda kupikia wapi trizo?
Ah, nasema driso. Maybe bachelor ameniita kwake nimpikie pilau hivyo.
Eh. Sasa wewe unapikia bachelor trizo.
Napika na niende. Sasa nitampikia pesa ngapi?
So nikiwa na trizo nikuita upike.
Si ndio?
Ina depend chakula yenyewe nimenunua ya ngapi. Chakula hizi kwa ya 200 nikuita kuja nipikie.
Na bado ukishamaliza kupika unakula.
Si ndio?
Akuli wewe.
Juu ya hiyo tuliso.
Ah.
Walai pika umalize nikulipe uende.
150.
Bob wewe unaona aje?
150 man. Chukua 150. Kama unakula chukua 150.
Kama una hata so moja.
Hata 150 ni mingi. So.
Lazima nikule nisikie kenye nimepika pia mimi.
Asiende hivyo akufe aseme ni mimi nilimpikia nikamwekea sumu.
Kuna kitu kama hiyo. Mimi kama
Usionje nyama mbichi.
lakini napenda kunywa hii supu ya nyama hii yenye na nini hivyo. Hiyo supu naipenda sana kama imeiva vizuri, lakini kama ni mbichi hivyo I don't like it.
Nitakuwekea hiyo.
Hiyo top layer kwanza iko na top layer.
Top layer. So Tabi, unaweza ambia aje watu wetu na wale watu wote wenye yani walisimama na wewe kama mimi niliingia kwa maisha yako, how can you tell my people? Mimi usiniambie, just tell my fan.
Mimi naweza ambia asanti na penye tu amenisaidia. Asanti na penye wako Mungu awasaidie na Mungu awakumbuke.
Hizo pilipili zote ni za?
Mimi ukiweka pilipili mingi sitakula.
Kesi ya pilau.
Utaki last born akula.
Hii ni ya kachumbari.
We are attack last born, mimi anataka nikufe.
Hii ni ya kachumbari. So nilikuwa nasema your fans nizaambia asanti penye wamenisaidia.
Mafans wamesimama na wewe, si ndio? But always my fans are real. Na wapendanga juu ni watu wa real.
Na niko na sad jokes hapa. Hope you'll flow. What was the experience? Venye ulikuwa na experience aje? How are you feeling? It is a sad joke.
Experience ya?
Huh? Venye ulikuwa, kuna venye ulikuwa umeconfuse sisi, hata mimi siwezi kuambia ulikuwa aje. Sitaki kusema ulichizi, juu ushasema tunakuita chizi.
Sema tu niite tu mwendo wazimu juu hivyo ndo niliambiwa mlikuwa mnaniita.
Sasa ikuwe tu jiza.
Niiteni tu hivyo.
How are you feeling kama hiyo time ulikuwa chizi, ulikuwa una feel aje?
Ulikuwa unajua nini?
Yeah. Ulikuwa unaona paka kama paka ama
Paka kama takataka.
Sasa mimi nitakwambia aje, mtu anajuanga kweli hadi. Kito nisaidie kijiko.
Alikuwa anaona paka kama takataka.
Kito, nisaidie kijiko.
Eh? Hata nilikuwa nishachukua kijiko.
Na uangalie Kito asiibe nyama yenye iko kwa jiko, sioni vizuri.
Wewe sijui nyama, hata navumilia tu na hii njaa yangu. Hata sijui kuna nini. Lakini kwa hii nyumba, kwa hii nyumba kuna nyanya imeharibika na nini? Hii nyanya ndio inaleta
Hapo kuna kitunguu, si ndio?
Eh.
Nisaidie nayo.
Hii nyanya imeharibika ndio inaleta hizi. Hii nyanya. Ilikuwa zimejaa hapa.
Sasa tulikuwa tunaongelea kwa kupika. Kama ni chapati, talingana ni unga ngapi?
Mfuko mmoja so.
Ai, Kito, uko na
Ni kama unakula pia chwani.
Ai, hapana. Kama kupika chapati mfuko moja inaweza kuteka hata 1 hour.
Yes. But hiyo ni so sasa.
So ya nini 1 hour?
Eh.
Hapana, mfuko moja bado ni 300.
But kama pia unakula unaonja kidogo, chukua chwani tumalizane.
Hapana,
ama si upike tu free alafu kule.
So Tabi uko na plans?
kani hivyo si ujipikie tu.
So Tabi uko na plans gani kwa maisha sasa? So for saa hizi wewe mwenyewe umeniambia shule, then other thing utafute mzee. Umesema hutaki mtu wa kukula, utapate mtu.
Mi sitaki mzee.
Unataka nini?
Hapo bwana anatafuta mtu wa kukula.
Unataka kijana?
Nataka pesa. Nataka pesa mimi.
Sasa si huyo mzee tuseme ako na pesa ama huyo kijana.
Nataka kujitafutia mimi. Sitaki ya kutegemea mtu.
Oh.
I want to make my own money on my own way. Sitaki hii pesa ya kupewa mtu.
Unakuwa Mkikuyu eh? Nataka kupatia tu, nataka uniexplainie kitu unafanya kwa Kikuyu. From what you're doing.
Rĩu nĩ gĩtũngũrũ ndĩratinangia. Alafu ndĩrathondeka kachumbari. Kachumbari sijui inaitangwa aje na Kikuyu but ndasema tu ndĩrathondeka kachumbari.
Aha.
Na kena biribiri.
Akia?
Kena biribiri.
Ndio kufanya nini pilipili?
Iko na pilipili.
Oh, akia na pilipili.
Kena nyanya, iko na nyanya.
Kenya nyanya.
Na kena gĩtũngũrũ. Hiyo ndio kitunguu.
Hebu sema kwa Kikuyu na kidogo na wasiwasi nikata onje hiyo supu nimeweka hapo ya nyama kwa Kikuyu.
Nasumeka vichumbari mingi. Guy. Hey ya.